Ninaitwa Amos Kazinza, ni mkurugenzi wa maendeleo ya taaluma, Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Kurugenzi ya maendeleo ya taaluma pamoja na majukumu mengine ina kazi ya kusimamia maadili ya wataalamu na kuhakikisha pia wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi ni waliosajiliwa na PSPTB. Kwa hiyo ili kuweza kutekeleza kazi hii, bodi imehuisha mwongozo wa usajili, hivyo imetoa mwongozo mpya ambao unaitwa Membership Registration Criteria wa mwaka 2022. Mwongozo huu umetoa ngazi mbalimbali za usajili ambazo tumeanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya level ya juu kabisa. Ngazi ya chini ambayo tumeanza nayo ni Procurement and Supply Technician. Hii ni ngazi ya chini kabisa ambayo mtu anayesajiliwa au mwombaji mwenye sifa za kusajiliwa katika ngazi hii ni yule ambaye ana ordinary diploma inayotolewa na chuo kinachotambuliwa na serikali, au yule ambaye ana professional diploma au foundation stage inayotolewa na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Hivyo katika ngazi hii hawa ndio ambao wanastahili kusajiliwa kwenye ngazi hii. Aidha, inawezekana pia kuna mtu ambaye au mwombaji anaomba kutokea nje kwa ngazi, kwa level hii, lazima huyu awe na cheti ambacho kinaitwa Certificate of Competence kitakachokuwa kinatolewa na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao imezingatia mtaala mpya uliotolewa. Ngazi nyingine ya usajili ni Graduate Procurement and Supply Professional. Ngazi hii ya usajili, wenye sifa za kusajiliwa kwenye ngazi hii ni wale waliomaliza degree ya kwanza ya ununuzi na ugavi, kwa maana Bachelor of Procurement and Supply Chain Management. Hawa ndo wenye sifa za kusajiliwa katika ngazi hii, au wale ambao wamepita kwenye mitihani ya kitaaluma na wakakawa na professional level 3, au kwa mtaala mpya sasa kuna cheti kitakuwa kinatolewa ambacho kinaitwa ni Graduate Procurement and Supply Professional. Hiki cheti ambacho kitamfanya pia mwombaji katika ngazi hii aweze kusajiliwa na bodi kwa sababu atakuwa amepita katika mitihani ya bodi. Hivyo waombaji hawa wanatakiwa kuhakikisha wana sifa hizi ambazo nazitaja. Lakini pia katika ngazi nyingine ya usajili, sheria ya bodi inatutaka tusajili procurement auditors. Sasa ili kuweza kutekeleza sheria hii, tumeongeza pia level za usajili. Kwenye level ya usajili katika ngazi ya graduate, tutawasajili graduate procurement and supply auditors ambao hawa pia na wao wamewekewa majukumu ambayo wataweza kuyafanya. Lakini sifa za kusajiliwa kwenye graduate procurement and supply auditor, kwanza lazima uwe umesajiliwa kama graduate procurement and supply professional, na cha pili lazima uwe na cheti cha certificate of competence ambacho pia kitakuwa kinatolewa na bodi. Kwa hiyo ili uweze kusajiliwa kama graduate procurement and supply auditor, lazima uwe umepata hiki cheti cha certificate of competence, lakini pia uwe umesajiliwa kama graduate procurement and supply professional. Mwongozo huu umeainisha majukumu ambayo graduate procurement and supply auditor atayafanya. Lakini pia tunayo ngazi tena nyingine ya usajili ambayo ni approved procurement and supply professional. Aliyesajiliwa, mwenye sifa za kusajiliwa kwenye ngazi hii ya approved procurement and supply professional ni lazima kwanza awe amesajiliwa kama graduate procurement and supply professional, lakini pia awe amefanya mitihani ya kitaaluma, maana yake amepata cheti cha kitaaluma kinachoitwa Certified Procurement and Supply Professional. Ngazi hii pia inahitaji la uzoefu. Hapa tunahitaji mwombaji kwa ngazi hii lazima awe na uzoefu usiopungua miaka 3 kwenye eneo la ununuzi na ugavi.
Kwa hiyo ili uweze kusajiliwa katika ngazi hii, kwanza kama nilivyosema, lazima uwe umesajiliwa kama Graduate Procurement and Supply Professional, lakini pia lazima uwe na cheti cha taaluma ambacho kinaitwa Certified Procurement and Supply Professional, na lazima uwe na uzoefu wa miaka 3 ambao umefanya katika eneo la ununuzi na ugavi. Na kama nilivyosema mwanzo, pia bado tunaendelea kuhakikisha pia tunasajili Approved Procurement and Supplies Auditor. Kama nilivyosema, ngazi ya chini tumesajili Graduate Procurement and Supply Auditor, kwa lazima pia wakue ili kuhakikisha kwamba pia tunapata watu ambao watakuwa na majukumu yanayotofautiana na graduate. Kwa hiyo kuna mwombaji ambaye pia atasajiliwa kama Approved Procurement and Supply Auditor. Ili tuweze kumsajili kwenye ngazi hii, anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Moja, lazima awe amesajiliwa kama Graduate Procurement and Supply Professional. Hilo ndio hitaji la kwanza. Kwa lazima awe na huo usajili wa Graduate Procurement and Supply Professional. Lakini cha pili, pamoja na usajili huu, lazima awe na cheti kinachoitwa Certificate of Competence ambacho kimeelezwa kwenye mwongozo huu. Hakikisha amepata cheti hiki kinachotolewa na bodi kulingana na mwongozo ambao bodi itautoa, namna ambavyo cheti hiki kitatolewa. Hivyo haya ni mahitaji ambayo ili uweze kusajiliwa kwenye ngazi hii lazima uhakikishe mtaalamu amekidhi sifa hizi. Lakini kwenye usajili wa Approved Procurement and Supply Auditor lazima pia awe na uzoefu wa kufanya kaguzi wa muda usiopungua miaka 3 kwenye eneo la procurement and supplies. Na iko pia ngazi nyingine ya usajili ambayo sasa hii ndo ngazi ya juu kabisa kwa mujibu wa mwongozo, tumesema ni Authorized Procurement and Supply Professional. Ili uweze kusajiliwa kwenye ngazi hii ya juu kama Authorized Procurement and Supply Professional, kwanza lazima uwe na cheti cha taaluma Certified Procurement and Supply Professional, lakini lazima pia uwe umesajiliwa kwenye approved category na uwe na uzoefu wa miaka 5. Na hapa kwenye hii ngazi ya Authorized Procurement and Supply Professional tumeweka hitaji mahususi kabisa la kutaka kuona mtaalamu huyu amefanya nini kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo utaandika ripoti ambayo itaonyesha kazi ulizozifanya kwa muda wa miaka 5 ni za volume kiasi gani, lakini pia na value kiasi gani. Hivyo kama bodi tutatoa standard template itakayokuwa inaonyesha ripoti yako uiandikeje. Kwa utakapoleta ile ripoti, kamati ya bodi itapitia, na ikipitia, mwisho wa siku kama bodi, kamati itajiridhisha, itakusajili, na kama bado kamati itahitaji taarifa za ziada, basi unaweza ukaja ukaitwa na board kwenye panel ya kamati ya bodi itakayokuwa imeundwa kwa ajili ya kupitia taarifa zako pia na kuzieleza hizo taarifa ambazo umezifanya. Kwa lengo ni kuhakikisha pia tunaboresha katika eneo hili ili kuweza kuimarisha na kupata kusajili wataalamu ambao wanakwenda kufanya maamuzi kwenye eneo la ununuzi na ugavi. Lakini pia katika level hii pia tutasajili Authorized Procurement and Supply Auditor ambao pia nao wamepewa kazi za kufanya, lakini sifa ya kusajiliwa hapa kwenye hii ngazi ni kwamba lazima uwe umesajiliwa kama Authorized Procurement and Supply Professional na uwe na uzoefu wa miaka 5, lakini pia lazima upate Certificate of Competence. Kwa hiyo pamoja na kuwa kwamba umesajiliwa kama Authorized Procurement and Supply Professional, lakini kigezo kikubwa cha usajili wa kuwa Authorized Procurement and Supply Auditor ni kuhakikisha una hicho cheti kinachoitwa Certificate of Competence.
Kwa hizi ni moja ya ngazi ambazo zimeainishwa na zimehuishwa vizuri, lakini pia zimefungamanishwa na muundo wa utumishi wa kada, muundo wa utumishi waraka namba 3 wa mwaka 2015 wa kada zilizoko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo muundo huu na ngazi hizi za usajili umefungamanishwa hivyo. Lakini mwongozo huu umetangazwa kwenye gazeti la serikali na umepewa GN namba 50 na umetangazwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022. Maana yake kitendo cha kuutangaza mwongozo huu unaupa sasa uhalali wa mwongozo huu kuwa ni mwongozo ambao unatakiwa kuanza kutumika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022. Kwa niwaombe waombaji wote wanaoomba ngazi za usajili kuanzia technician, graduate, approved na authorized wazingatie mwongozo huu kuanzia tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mwongozo ulioanza kutumika ni huu mwongozo ambao sasa ninaueleza, na waombaji mhakikishe mnazingatia mwongozo huu. Sasa uko kwenye website ya board, lakini pia kama nilivyosema umetangazwa kwenye gazeti la serikali, lakini pia tutaendelea kutoa mwongozo huu kwenye forums zetu mbalimbali, na mwongozo huu ukiingia kwenye website ya bodi kama nilivyosema unapatikana. Lakini pia tunakaribisha kama utakuwa na swali, umefanya application yako, umepata changamoto, basi utauliza na wataalamu wetu watakupa ufafanuzi mzuri ili uhakikishe kwamba unafanya application yako vizuri na inakidhi vile vigezo ambavyo